Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Ila kichwa cha somo, Mungu alikujua kabla haujazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu alikujua kabla hujazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hivi una habari kabla babako? Yeremia 1 mstari wa 5. Tumefika wote? Nataka uangalie kisa kwamba Mungu anatujua kabla hata baba yako na mama yako hawajakutana. Mungu alishakujua. Na alishajua wewe utakuja kuitwa nani. Na alishajua kazi yako itakuwa ni ipi. Lakini kwa sababu adui anakudhoofisha, kusudi lako lisifike. Maana adui anaangalia mwito wako ulivyo mkubwa na huduma yako ndio ilivyo kubwa. Mwito wako ulivyo mdogo na huduma yako ndio ilivyo ndogo. Kwa hiyo anakudhubaisha, anakuchukulia ujione wa kawaida kawaida, na unasema hey, ashenali niko hivi nilivyo jamani. Hapana, wewe sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ngoja nisome neno ili uelewe kama wewe sio wa kawaida. Yeremia 1 mstari wa kwanza wa 5 nasema hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla sijakuumba katika tumbo, umeona? Alikujua. Yaani kabla, yani kitendo cha mama yako na baba kukutana, Mungu alishakujua. Si ndio? Ndio maana ili neno hapa kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua. Yaani baba yako na mama yako walivyokutana, Mungu alishakujua. Alishakuumba katika ulimwengu, anasubiri katika ulimwengu wa mwili utimie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaye anasema kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. Yaani kabla sasa ile siku yako ya kuzaliwa hujatoka kwenye mwili wa mama yako, Mungu alikutakasa.
Amina.
Si ndio?
Kutakasa.
Kabla hujatoka alishakutakasa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaendelea, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Amekufanya kuwa nabii wa mataifa, amekufanya kuwa mwinjilisti wa mataifa, amekufanya kuwa mwalimu wa mataifa, amekufanya kuwa mchungaji wa mataifa, amekufanya kuwa mtume wa mataifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Hapa Mungu anaongea vitu vigumu eti.
Mm.
Kwa hiyo kumbe kabla hujaumbwa Mungu alishakujua kwamba wewe mama mashine, wewe utakuja kuwa mama mchungaji.
Mm.
Lakini katika kutembea kwako wewe unajichukulia kwa kawaida tu, unasema mimi naishi maisha ya kidunia, maana naijua dunia. Ni kweli Mungu akatai, lakini unaijua dunia kutokana na wale waliokutangulia, hawakuonesha njia yenye neema.
Mm.
Umezaliwa umekutana na njia ziendazo kuzimu, unakutana na walevi, unakutana na wachawi, unakutana na wasinginyaji, unakutana na watu wenye ila, unakutana na waganga, unajikuta nao umo, si ndio?
Mm.
Unakutana na wale wanaenda kuruka usiku, wanaacha baba zao na mama zao wanaenda disco kwenda kupata nani nani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa shetani kazi yake kukuepesha njia, anakupa njia ziendamazo gizani ambao kwa mwanadamu wa kawaida unazifurahia. Maana anasema mimi nikipata bia moja mbili, haleluya, najisikia niko safi. Kwani Biblia imeandika usinywe mvinyo? Unaona? Anakufubaisha fahamu zako ujione wewe ni wa kawaida, ujione maisha unayoishi yanakufaa, ujue kuna kesho wewe. Leo huyu ukidondoka unafikiri unaenda kumuona Yesu. Umedondoka ukijidai mimi nilikuwa napiga sigara, sigara ni dhambi, nimeacha, nimebakia kwenye pombe. Wewe ukidondoka unaenda kupiga picha na Azazil, yani Lucifer. Anakusubiria, anasema yani wewe nilikuwa nakusubiri ni wa kwangu. Unaingizwa kwenye ziwa ambalo haliwazimukagi moto mzee, linawaka tu kila saa. Ukiingia huko unapikwa. Uungui, lakini ule moto unaokuchoma unatamani maji upati. Unatoa ulimi unakuwa sawa na mkia wa punda. Unafika paka unaburuza majani, lakini sasa hamna msaada. Maana ulikataa maarifa ya Mungu, ukamdharau Mungu ukijua unayo neema, lakini neema yako umeichezea.
Watu wanakudanganyaga, oh, mimi nikifa, mwili ukifa hauna dhambi, unaenda mbinguni. Wewe hujatengeneza ukiwa hai, mbinguni gani unaenda wewe? Achana watu wapagani. Mungu ana mpango na wewe ukiwa hai. Ufe kishujaa katika matakatifu ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Ukidondoka, mwili unaenda sehemu yake, roho inaenda kuvaa mwili mwingine kwa malaika mmoja na wale walikuwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe endelea kula bla bla bla, wakija hapa, dada wewe ni mzuri, kaka wewe ni handsome, yaani jamani, wewe jidanganye, unapoteza muda. Unajua ukishaolewa, ukishajua na mume, ukishajua una dalili za kuwekwa ndani kuishi na mwenza wako, unatakiwa ujichunge. Unafunga milango, maana adui anavyokuja anaangalia kilichokuwa ndani yako. Anasema huyu atakuja kumsapoti sana mume kwenye habari ya utumishi. Anakuingizia majaribu kupitia wewe. Kwani unafikiri watumishi waliangushwaje? Mtumishi Adamu aliangushwaje? Kwani alifuatwa yeye? Alifuatwa nani? Alifuatwa nani? Asante. Kwa hiyo mwanaume ameumbwa jinsi alivyo, na kamoyo kagumu kagumu, ndo asili yetu. Mwanamke naye akaumbwa na kamoyo kalaini laini, ndo asili yake. Ni asali ya mumeo, kwa sababu anajua hata mume kama ni mkali namna gani kwa mke wake, kuisha habari. Sasa mkate ukiweka kwenye nini? Kwenye chai, hata uwe mgumu kama jua, lakini ukiwekwa kule lazima ulainike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jamaa alijifanya ni shujaa. Samson kajifanya ni shujaa, mimi ni mwanaume, mimi ni mnadhiri wa Mungu hapa. Hey, hapa endi mtu. Kakaja kama mwanamke kanaitwa Delila. Oja, shida. Ile ni matatizo nyingine. Baba unasema unanipenda, mbona uniambii ukweli? Baba unasema unanipenda, mbona unanifanyia hila? Baba unasema unanipenda, mbona uniambii siri ya nguvu zako ni nini? Baba moyo ukavunjika. Akasema sasa kichobakia, wacha niseme ukweli. Kama kufa, unaona? Unajua kuna mtu kifo na moyo ukishakata tamaa unaweza kuropoka mpaka na siri zako.
Mm.
Baba akaanza kuropoka sasa, lakini si ni kweli? Na anaye kitanda kimoja, nitamficha mpaka na lini? Ananijua A na mimi namjua A, anajua Z na mimi namjua Z. Sasa kichobakia weka mezani bwana.
Mm.
Mama nikwambie, asili yangu ni nywele tu oi. Yaani ukinyoa kiduku kuisha. Baba ni hilo kweli? Utanidanganya tena? Akamwambia hii sio picha nakwambia sijui leta kamba funga, sio kile kipindi nakwambia leta pombe ninywe. Yaani hii ya tatu ndio yenyewe. For sure. Wewe kata nywele tu. Delila alipokuwa mjanja, kampa kwanza kidogo na kileo. Kwichi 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 kwichi. Baba, Wafilisti hawa. Delila, umefanya nini tena? Jamaa alikusanywa. Unajua maana kusanya, yani sasa nakibeba ni kama vile sasa, ni kamchele cha kupepeta. Wakamchukua, wakampeleka kule, wakamtesa, wakamtoboa macho. Lakini Samson alisema sasa baba, kwa niliteleza. Ninaomba neema. Ninaomba rehema zako. Nipe nguvu maradufu, nife pamoja na hao watu. Sasa mtu ile katapile unaoshindilia udongo, lijamaa linasukuma lenyewe, unafikiri kwa mtu wa kawaida yule? Maana mnadhiri alikuwa ni jeshi la vita la Mungu. Kwa jamaa anavuta ile katapila, unaga barabara inatengeneza lami na saga lami ile chuma. Jamaa anashika mwenyewe analisukuma kama toroli namna amevimba kidume. Wale jamaa anafanya sehemu ya kuona show. Sasa ile jamaa kumbe lina maguvu namna hii. Sasa tulikamataje kamataje? Wanalifanyia show. Akashikwa pale. Kama tuleteni huku tumuone kijamaa kimewasumbua nyinyi watu wengi, mna wao watu 3000 na mtu mmoja kama huyu. He? Na taa ya nani? Ya punda. Nyinyi washamba na hebu kaleteni wakajamaa kakapelekwa. Samson kumbe sasa ana signal zake. Anasema baba, najua ni maombi yangu umeyasikia, ni hapo napoenda. Dogo, nguzo ziko hapa, nataka niegemee maana sitaona, sitaweza kuona tena. Akaambia nguzo ndio hii. Na wengine akaambia asante sana, thank you so much. Akashika. Wale kule Wafilisti wanamcheka wakimdhihaki, kumbe jamaa anajikusanya.
Mm.
Wanaenda wakimcheka wanagonga, liboya tumelikamata leo, oi limeishiwa. Hamna kitu. Huyu ni wa Mungu wa kitu gani? Mbona limekamatika? Baba Mungu nisaidie. Kiki Lini tena hiyo jamani? Baba Mungu niongezee nguvu madufu. Titi. Wewe mbona hii gorofa kama kuna tetemeko sio la kawaida?
Amina.
Baba Mungu nisaidie ya tatu hiyo. Gorofa likaachia zima, wakafa wote.
Amen.
Biblia inasema aliwaua kuliko hata wale mwanzo, aliua 3,000.
Mm.
Sasa baada ya kupofuliwa macho akaua zaidi ya wale.
Mm.
Umeona eh? Jamaa alitengeneza akaenda zake moja kwa moja kwa baba yake. Kwa shujaa, usikubali kudondoshwa dondoshwa afu utengeneze. Ukijua umekosea tengeneza. Ule mlango uliokuwa una udhaifu ufunge, maana adui anakutumia ili usifike kwenye kusudi lako.
Mm.
Unabaki kusema oi, kwetu sisi hakunaga hela, oi kwetu sisi si tuko masikini, oi kwetu sisi tunaishi maisha ya kuungaunga, oi kwetu sisi. Wewe umekuwa ni wimbo. Hata Kisnashu aliimba, nina wimbo, nina wimbo, nina wimbo, Yesu ndio Mungu wangu, nina wimbo. Sasa na wewe unatunga wimbo wa mateso. Tafuta wimbo wa ushujaa, mwambie shetani, sisi kwetu tunavyotuona sivyo ndo tulivyo.
Amina.
Sisi ni matajiri wa leo na milele yote.
Amen.
Lakini kwa sababu tunakosa maarifa, Mungu anasema alikujua toka huko tumboni kwa mama yako, akakutakasa, akakufanya uwe mtu mkubwa wa mataifa. Lakini ukitembea barabarani unasema oh, yani Mungu angenibariki pesa, yani ningekuwa na maisha fulani. Yani umeshaibiwa bwana. Mwambie Mungu, mimi ni tajiri, ninavua vazi la umasikini, navua vazi la kudharauliwa, navua vazi la utumwa, nataka nitoke.
Amina. Amen. Amina.
Na Mungu anakufanyia njia pasipo na njia.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wakati tunaomba, kuna mtu yote ameshaoneshwa au ameshajiota hana nguo, yuko utupu, yeah? Yaani umejiota vile huna nguo kabisa, huko mtu sasa na kuku umemnyonyoa yuko hivyo hivyo, hana, yani mbakia ni steki tu. Kuna mtu ashaotaga au ashajiona au ashaona mtu kitu kama hicho? Usiogope, kuna kitu Mungu anataka afanye. Umeshalala ukaona kitu kama hicho, ukaoteshwa au ukaona, eh? Hamna eh? Hiyo ni roho ya kudharauliwa. Ukiona unaoteshwa hujavaa nguo, uko mtupu kama ulivyozaliwa, ni roho ya kudharauliwa, ni roho ya kushushwa. Na ndio hii naitaka niipige, yaani nataka niipige mpaka ipigike kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka heshima zetu zirudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka utajiri wako uje kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka mafanikio yako yakurudie kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale waliokudharau waambie leo nimekutana na mashine nyingine.
Mm. Amen.
Waambie sasa ile mashine ilikuwa mwanzoni sio hii, imeenda grade zingine.
Mm. Amina.
Unajua kuna mtu anakuchukulia advantage ya udhaifu wako, si ndio? Yaani anakuchukulia vile ulivyo, naye anachukua faida fulani juu ya kile unachokipitia. Mama zangu mnaangushwa kwenye majibu kama hayo. Pato tunawasaiti wameweza kwa sababu ya jaribu limekuja, jamaa akachukua advantage kwenye udhaifu wako. Una shida ya hela sasa, utanikubalia? Lakini sasa wewe si rafiki wa mume wangu. Akijua ambe haina shida. Sisi si ni lika moja bwana. Umeona? Wewe unafikiri akishonja sasa siku moja itakuwa ni siku moja? Mwisho wa siku aibu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama unapitia majaribu magumu kiasi gani, mkumbuke Yesu.
Mm. Amina.
Hakuna jaribu linalokuja juu ya mtu Yesu akashindwa kulifanyia njia.
Amen.
Anasema mmepewa kujaribiwa, lakini hakuna jaribu litalokuja Yesu asilifanyie na njia.
Mm. Amina.
Hakuna jaribu litakuja juu yako likaa zaidi ya uwezo wako. Kila jaribu linalokuja ni size.
Mm.
Maji ya nini ya kiuno ni size yako, unaweza kuyaruka, unaweza kuyaoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alitaka tusijidharau, maana Mungu alitujua, na leo makusudi yetu lazima yaanze kuonekana.
Amen.
Ule mwito Mungu aliokuitia nao nataka uanze kuchipukia. Kama umekosa mbolea, naongeza mbolea. Kama haina maji, naongeza maji kwa jina la Yesu. Lazima kieleweke. Wewe ukitoka, na mimi baba nimetoka, nasema yes na mtoto pale. Tunachoka ile kulialia Yesu, uwi uwi, umekuwa ni wimbo gani? Shetani linafurahia kule na mke wake, wajukuu wanafurahia, wanasema safi sana, kanyaga. Mama anatoka hapo, uwi, unaenda hapa kwa mtu wa mataifa, uwi, Jamani nikwambie, yani tunapitia wakati mgumu. Sasa mtu wa mataifa ndo anaenda anaitwa yule mdudu anaitwa nini? Kajitangaze.
Mm.
Umeenda pale, wewe ndo mke wa mchungaji. Jamani tusaidie tu majani maana siku hizi elewele mapicha picha makindi kindi mapilipili. Anasema hivi ndio mke wa mchungaji amekuja hapa. Makubwa nikwambie nikupe na ubuyu.
Mm.
Maana sio umeenda kudondokea kwenye ile mdudu unaitwa kajitangaze.
Mm.
Na yeye anachomoa pale anapeleka Marurani, anachomoa pale anapeleka Mererani, anachomoa pale anapeleka Maji ya Moto, anachomoa pale anapeleka Arusha, anachomoa pale anapeleka Karangai.
Mm.
Sio mwenyewe umejipeleka.
Mm.
Hata kama majibu akiwa magumu, sugua magoti.
Amina.
Kuwa kama akina Abigaili mashujaa wa kike bwana, wakina Esther mashujaa wa kike bwana, wakina Debora mashujaa wa kike bwana.
Amen. Amen. Amen.
Ukikaa unajichukulia tu wakati unasema sasa Mungu alinijua, lakini sasa mbona mapenzi ati.
Amina.
Shida ni wewe.
Mm.
Shida ni wewe. Unao wokovu lakini hutaki kuuatamia. Unao wokovu lakini hutaki kuongezeka. Unavyoongezeka ufahamu wako unaongezeka, maarifa yako yanaongezeka, akili ya utafutaji inaongezeka, akili ya kumtumikia Mungu inaongezeka.
Naongezeka.
Lakini ukisema mimi ni mtu wa dunia, unasema hivi, msalaba nyuma, dunia mbele, msalaba nyuma, dunia mbele, msalaba nyuma. Yaani wewe unageuza.
Mm.
Baada useme dunia nyuma, msalaba mbele, wewe unageuza unasema dunia mbele, msalaba nyuma. Yaani ina maana umeipenda dunia na vitu vyake mpaka.
Mm.
Ina maana umekubaliana na yale maarifa ya shetani. Shetani alivyokuja akalagai yule mama zetu wa kwanza, akamwambia sasa tuingie maagano mimi na nyinyi, kwa sababu nyinyi mmeonekana warembo, mmeonekana wazuri, nitapa maarifa ya kujipodoa, nitapa maarifa ya kupaka wanja, nitapa maarifa ya kuvaa vimini, nitapa maarifa ya kutengeneza nywele, nitapa maarifa ya kutengeneza kupe, nitapa maarifa ya kutengeneza midomo. Akasema sasa tunafanyaje? Akamwambia mimi ndio master wenu huku, maana nimeiba huo ujuzi na kuja kuwashushia na nyinyi. Wamama akaingia kingi, uzinifu kadondoka. Mama amezaa mtoto wa kwanza ni mita 3,000. Hiyo karibia gorofa sijui ngapi hizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wamezaa mijitu mita 1000, sio mita 300, mita 1000 ni zaidi ya mita 300.
Mm.
Hizo ni gorofa karibia 45. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama wameteseka kwa sababu wanaanza kujuta, maana ile majitu yanaanza kula paka watu, wanaanza kula mamifugo. Sasa una kitu kinatoka hapa mpaka Tengeru, hebu niambie utakilisha nini wewe? Utamlisha ugali wa siku moja ataweza? Unaangusha gunia moja kwa siku. Sasa umepanda umevuna magunia yako 10, 5 au mawili. Baada ya siku mbili unamlisha nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yule alikuwa chachu wa ulimwengu akawageuza mama, kwa sababu anasema mama ni watu wanaopenda kujipendeza pendesha, kuwafurahisha waume zao. Akaletea yale maarifa, akaletea na ile roho ya uzinzi, akaiweka kwenye wamama. Ndio yule mwanaume akipita tu, mama Shino unaenda wapi? Sasa wewe ulikuwa unaenda Karangai, habari ya maji moto wapi na wapi, si ndio? Amewafanya wamama kuwa kivutio, si ndio? Mungu alituumba wanawake wazuri na wanaume wazuri, lakini akutupa yale maarifa ya zinaa. Zinaa ilitoka kwa shetani baada ya kuasi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa amekuwa akipotosha njia zako za mafanikio yako. Unafika karibia na mafanikio unasahau kwamba Mungu alikujua toka tumboni kwa mama yako na akakutakasa, lakini bado hufikii pale, kwa sababu ulivyozaliwa umeingizwa kwenye channel za motoni. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mithali, ziko njia zionekanao nzuri kwa mwanadamu, lakini mwisho wake ni mauti, si ndio?
Mm.
Unaambiwa kabisa acha uzinzi, unasema wai ndio starehe yangu mimi, wacha nife tu, hata kama na kilo 1 na kilo 0 ni sawa. Unaupiga uzinzi mpaka unakata moto. Waza kuja kusikia mtoto wako amekufa na kilo 1. Ui, yave yave, ui Jehova, ui ui. Sasa mama afanye, mama lazima ugue. Utakuwa profesa, utakuwa mhubiri, Utakuwa nabii, utakuwa mchungaji, unakufa kifo ambao hakina ushujaa. Unamwongezea faida yule adui yako. Anasema wewe ungeokoka ungetusumbua sana, ni bora umekufa na kilo moja. Bwana Yesu sana.
Amina.
Fika mahali ukiona majaribu anakuja, ambie Mungu, najua ulinijua toka niko tumboni kwa mama yangu, ukanitakasa, ukaniita kwa jina lako, ukaniambia nikahubiri kwenye mataifa yote. Bwana Yesu sana.
Amina.
Usiangalie udogo ulionao pale Mungu anapokuita wewe sio mdogo tena, wewe ni lijitu, yaani wewe ni giant.
Amina. Amen. Mm.
Yeremia wakati Mungu amemuita, anamwambia Mungu, Bwana umeniita ndio, lakini sasa mimi nikafaranga tena kusimama na majitu makubwa na maka. Anambia wewe usijione ni mdogo. Sasa nitasema, akamwambia mimi nitakufundisha maneno ya kusema.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo pale unapojiona mdogo, wewe sio mdogo. Pale unapojidharau, usijidharau tena. Chukua hatua.
Amen.
Ukiona pale vitu havyenu nyumbani, mwambie wewe vitu, mimi ni mali ya Bwana na vitu ni mali ya Bwana. Na Bwana alinijua kabla hata baba yangu na mama yangu hajazalika. Alinijua na akanitaka. Sasa naamuru virudi kwenye uhai wake. Wewe unavozuia mwito wangu na maono yangu na kusudi langu, nazuia mali zangu, leo na kuamuru kwa mamlaka ya jina Yesu, achia.
Amen.
Sio unaona vitu vinakwenda kwenda kombo kombo tu, unasema sasa nitafanyaje? Oi, hili ni jaribu langu. Oi, oi, oi. Umekuwa ni wimbo wa taifa. Mungu ibariki Tanzania, wake kwa waume na watu. Umekuwa ni wimbo wa taifa huo jamani. Fika mahali mtambue Yesu Bwana.
Amina.
Tambua na wokovu wako Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Yaani lazima nimtandike huyo jamaa, maana simpendi.
Mm.
Ninamchukia maana ameniharibia maisha.
Mm.
Hivi ningeokoka kipindi kile ingekuwaje? Nikiwa kwa bwana mdogo, ningekuwa ni shida, shida zaidi ya hapa.
Mm.
Ningekuwa pasua kichwa zaidi ya sasa. Yaani ya sasa hivi ingekuwa ni majaribio. Ile ya kwanza ningeipata kipindi kile shetani anipotezea kusudi na mwito wangu. Alikuwa ananipiga chenga tu ili nisiokoke, ili nisimtumikie Mungu, ili anitandike vizuri. Na alifanikiwa kunitumia, lakini sio sana. Nikashtuka.
Mm.
Wasio wanasema ngashtuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka tuangalie kitabu kingine. Tuangalie Isaya. Isaya 49 mstari wa kwanza hadi wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Neno la Bwana linasema hivi, Isaya 49 mstari wa kwanza. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu. Hapa visiwa ni watu, watu wa visiwani ni watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu, enyi kabila za watu mlio mbali sana. Tegeni masikio enyi watu mlio mbali sana. Lakini hapo mwanzo anasema nisikilizeni enyi visiwa. Visiwa ni watu ambao bado hawana neema, wako visiwani. Wale wenzetu wale, si mnawajua wale ndugu zangu wale, si ndio eh? Neema inafika mpaka kule. Enyi watu wa visiwani, watu wa dini, watu wa sheria, nisikilizeni.
Amen.
Pamoja ni watu wa mataifa ambao bado hamjampa Yesu maisha, nisikilizeni. Nina habari njema, habari ya uokovu. Watu wanashtuka sasa, he? Huyu naye ametoka wapi na hii injili? Mbona ina moto, vitu vinaharibika? Mbona vitu vyetu vimeanza kwenda sivyo ndivyo? Tulikuwa tukiita miungu, sasa tunaisikia jina lingine, Bwana wa majeshi. Watu ni hivi, umepiga kanzu na shangaa imepasuka, umepiga kibakasho na shangaa kimeenda.
Mm. Mm.
Wanasema hii ni habari gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaendelea, Bwana ameniita tangu tumboni. Unaona eh? Anaambia wale watu wa visiwani, wale watu wa mbali kwamba Bwana ameniita toka tumboni. Bado Yakobo Bwana anarudia kile kile. Bwana asifiwe sana, kwamba Bwana amemuita toka tumboni kwa mama yake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amemuita toka tumboni, toka tumbo la mama yangu, amenitaja na jina langu. Umeona eh? Anaongezea tena, amemtaja na jina lake. Yaani mtu yuko tumboni kwa mama yake, alafu jiulize amesikiaje ameitwa na mama yake? Acha na mtu anaitwa Mungu bwana. Yaani Mungu anakujua afu akikufurahia yeye yani ashtuka kuongea na yeye, anaongea na aona kama vile unamuelewa. Wewe ndo unaoshtuka, maana hujaisikia ile sauti, hujasemezana na Mungu live live. Kwa hiyo ukisikia unaona kuna vitu kama hapa leo mbona sijielewelewi baba, hivi unajua nimeongea na nani? Hivi nimechanganyikiwa, hivi ni kitu gani hichi? Kumbe ndo Mungu ashamaliza.
Amina.
Baadaye ukikaa kwenye hali ya kutulia, ukianza kupambanua unasema hala, ni Mungu amesema naye baba, majira kama haya kesho kutakuwa na 1 2 3. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Kwa Mungu anatujua mpaka na majina ametupa. Nakumbuka siku moja, ngoja niliache hilo. Ngoja niliache. Wacha lipite, Mungu nisamehe, liache lipite hilo. Unajua kuna watu wanapataga neema, sawa eh? Watu wanapataga neema. Unakuta mama anapokuwa ni boss, Mungu anafunua jina eza kwa mama, eza kwa baba, lakini kama mnamcha Mungu na Mungu anavyomuita yule mtoto lile jina, akimuita Abigaili ana sababu za kumuita Abigaili, akimuita Joshua kama ni wa kiume ana sababu za kumuita Joshua, akimuita Elia ana sababu za kumuita Elia, si ndio eh?
Amen.
Wakati mwingine jifunze kumsikiza Mungu anataka nijua mtoto wake aliyo huko, maana ni damu ya Mungu, ni uumbaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile unavyosikia ndio Mungu anavyotaka, si ndio eh? Nafsi yako inavyoshiba inasema nataka nimuite chombo cha Bwana, ndio vile Mungu alivyotaka, maana anajua huyu kuna kazi ataendeleza mahali fulani. Lakini tunaanza kukatia majina yetu, tunajua tunavyoyapenda mamila yetu haya. Huyu tamuita Ngosha, Bebe, Kine, Mwangalu Kamayo. Eh? Huyu tamuita Lukumai. Eh? Takwenya, iko yoyo, iko babalai. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunakatia majina baadaye ni shida. Mtoto anakuwa nyangusi kweli. Au mama umepitia kwenye mateso unakataa mtoto wako. Majuto. Na kweli majuto mjukuu. Yaani mtoto akikua ni kila siku ni shida, ni majuto tu. Unabaki mama, oi, oi ya watumishi nisaidieni. Huyu mtoto ni amekuwa nuksi, amekwani alomkatia jina ni nani? Wakati mwingine naye shetani anakutungia majina pale unapokuwa kwenye hali ya kushusha injini. Linakuja jina kwa sababu neema yako haiko kwa Mungu, bado uko katika dunia. Kwa hiyo shetani anakutungia jina, huyu ukimtoa muite, muite, unamkatia jina. Majuto, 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 majuto. Mtoto sikao kadogo, ngoja afike sasa mzinga wa mtu, lina madevu, lina akili timamu, anakuletea majuto huko ndani mpaka anasema najuta kukuza mwanangu. Yaani ni bora ningeweza saa zile ningekata kama ni kichwa kama ni sikio usingekuwepo kabisa. Umeona? Lakini kama ulikuwa naye Yesu anakupa jina, mwite mashine ya kusaga, mwite Elia, mwite Benbless, mwite Abigaili, mwite Esther, maana unayo neema.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amen.
Lakini kuona neema unasikia huyo mkatie, mwite huyo Nyangulo, huyu Karia, naitwa ni Kari? Kari? Karienda au Karianda? Naitwa nani? Lika, mnataka nini Lika? Ka?
Kurianga.
Kurianga. Umeona? Huyu ni Lika. Kwa huyu hata nikiwa siku hana shida.
Ah.
Umeona? Watu wapone.
Amina.
Shetani anataka kuvuna watu wasiojielewa. Sasa wewe uliopata neema ukajisahau kidogo, ukaanza kujishirikisha nao, wanakuvuna kidogo, wanaanza kukunyonya ile anointi yako. Wanakunyonya. Maana si umejipendekeza? Wewe utakuwa ukijipendekeza, unahubiri moto. Wanaleta mapozo, wewe unaachilia uzima.
Amina.
Ukaa na watu ambao hujielewi, hata kama walikuwa ni marafiki usiwafukuze, usiwakatalie. Lakini ulikuwa na vitu ongea, unaambia, unajua mimi sasa hivi ni mtumishi.